Sababu nyingine ambayo imekuwa ikisababisha usaliti katika mahusiano ni kuwa na matarajio makubwa, high expectations. Unakuta dada umefatwa na kaka, alafu unaingia kwenye mahusiano na yeye, kisa alikuahidi mambo fulani hivi, na mambo yale yalikuwa ni makubwa sana, high dreams, mpaka ukajikuta ukaweka matarajio makubwa, ukaona hapa sasa, ukabelieve kabisa, ukaamini kabisa kwamba hapa nimeenda kupona. Yaani ukawa na matarajio makubwa kiasi cha kwamba huwezi ukajizuia. Ujue hilo jambo ni hatari. Unachotakiwa kujua ni hivi, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Kwa hiyo jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Unapokuwa unaingia kwenye mahusiano, usiwe na matarajio makubwa kwamba eti katoto kangu ka kwanza katakuwa ni hivi na hivi, katoto kangu ka pili nitakafanya hivi na hivi, katoto ka tatu katakuwa ni hivi na hivi, na katoto ka kwanza tutakazaa muda fulani, na katoto ka pili tutakazaa muda fulani, alafu ndoa tutafunga muda fulani, alafu kwenye biashara tutakayoifanya tutakuwa tunafanya kitu fulani, alafu tutafungua duka. Sasa mziki wa kwanza tu baada ya kufunga ndoa, mtoto hapatikani. Mziki wa pili, mtaji kwenye biashara yenu ukazama fya. Na jawabu na pigo la tatu, mke wako mume wako akawa analala sana, anawaza kwa sababu hakutarajia. Na ninyi hamkuwa hata na alternative way kwamba likitokea imeshindikana hivi basi tutakaa karibu sana na Mungu. Nyie mlikuwa na matarajio makubwa au ulikuwa na matarajio makubwa bila kuwa flexible. Unatakiwa uwe flexible to bend, flexible to change. Uwe flexible kwa sababu maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Yapo mambo Mungu atapitisha ndani yenu kwa ajili ya kuwaimarisha katika ndoa yenu, lakini yapo mambo ambayo mliyapanga ila Mungu ana makusudi mengine ndani ya mahusiano yenu. Na hakikisheni mnapokuwa mna dream, mnapokuwa mnapanga, mnapokuwa mnafanya family planning, hakikisheni mnachunguza sawasawa na kusudi la Mungu ndani ya mahusiano yenu. Tofauti na hapo, utajikuta unamsaliti mwenzi wako. Uliniahidi kabisa, uliniambia biashara ya kwanza tutafanya na hivi na hivi na tutaenda kufungulia mkoa fulani, lakini mtaji umesha, mimi niache, mimi narudi nyumbani, mimi narudi nyumbani. Alafu kikatokea kijamaa kingine. Sikia binti, najua unapitia wakati mgumu, najua kuna changamoto ngumu inakupata wewe na mume wako, ila mimi nina maokoto, mimi nimeshajipanga tayari, nina nyumba, nimekosa mke tu, vyombo ndani vipo, makochi yapo, kitanda 6 kwa 6 kipo, nyumba nilishajenga, shida ni mke tu. Yaani ni uendelee kumng'ang'ania yule jamaa ambaye mnapitia maisha magumu? Mimi sipendi uteseke. Tayari kwa sababu ulikuwa na matarajio makubwa, utajikuta unamwacha kwa sababu yamekwama. Na hiki kilichokufuata utaingia pale kwa sababu tayari tena umejenga matarajio mengine makubwa kwamba kama ana nyumba tayari, kama ana gari tayari, kama vyombo vipo, kitanda 6 kwa 6, kila kitu kipo, naenda kuteseka na nini? Tayari utakuwa na matarajio makubwa, high expectation kwamba everything is okay here, tayari mambo yako hapa. Utaingia pale. Utakapoingia pale utakuwa umemsaliti yule mwingine yule. Sababu ni nini? Matarajio makubwa yamefeli pale mwanzoni, ukawa na matarajio makubwa sehemu nyingine, ukawa umemsaliti. Kwa hiyo sababu ikawa ni matarajio makubwa. Yaani wewe hauwi flexible, unafuata matarajio makubwa. Sasa utaingia pale, utajikuta umemwacha kaka watu, ataanza kuhangaika ndio, atateseka ndio, hata kama atakuja awe sawa ndio, lakini umeingia kwa kingine ambacho kila kitu kinacho. Pigo la kwanza ambalo unakutana nalo, kijamaa kinaugua. Kikiugua kitaenda hospitalini. Pigo la pili kitakuwa yani ugonjwa utazidi, kitakuwa kinatumbua tu macho hivi, kinakuangalia hivyo kama kinakuzomea.
Kama kinakuzomea hivi, kumbe kinaumwa. Ukija kinakutumbulia macho akiongei, kumbe kinaumwa. Pigo la pili hilo, kimetoa macho, mke wangu. Oh. Sasa na wewe unaanza kuumia. Sasa nilikuja kwenye familia yenye kila kitu, lakini mume wangu ni hivi. Pigo la tatu, kinapona ndio, lakini kinakuwa kimechanganyikiwa changanyikiwa. Kikija kinakuta mke wangu, si nini, kinavuavua nguo au kinajitupatupa na kina kila kitu. Kwa hiyo uko unajiuliza, hivi nimeolewa na chizi, nimeolewa na nini? Umeona? Pigo la tatu hilo. Au pigo la mwisho, kinakufa fya, kinaondoka. Kwa hiyo umeingia kwenye ndoa ukiwa na matarajio makubwa kwamba everything will be okay here, kila kitu kitakuwa sawa hapa. Baada ya miaka 5 kimekufa. Mali hamkuzitafuta pamoja, ulikikuta kina kila kitu. Kimevimilikisha kwa jina la nani? Kwa jina la chenyewe au kwa jina la mama yake. Maanake wewe hauna kitu chochote hapo. Unaona? Utajikuta tena unaambulia mizururo mizururo, kitakuja kingine. Sikiliza binti, ni kweli we ni mrembo, we ni mtu mzuri. Unajua umenisimulia hadithi yako mpaka nimeumia. Ni kweli mara ya kwanza uliolewa, changamoto zikatokea. Umeniambia huyo wa kwanza aliyekuoa kwa sasa ana makampuni 4 baada ya miaka 5, na hii miaka 5 uliingia kwa yule mtu ambaye ana kila kitu, akawa amefariki, kila kitu kikaenda hovyo. Na sasa hivi unaogopa hata kumtafuta yule ambaye ulimpiga kitu kizito mwanzo, ulimwacha kwa sababu maisha yalikuwa duni, na sasa na makampuni sio makampuni mangapi, na nenda kusajili kampuni lingine. Unaogopa. Ni kweli, it is very painful, inaumiza. Tafadhali naomba angalau tuishi, naelewa umenieleza hadithi mpaka nimeumia, natamani nikukumbatie, natamani tukapumzika hata usiku wa leo nyumbani kwangu getoni, angalau nikupoze maumivu yako. Tafadhali, mimi ndo kwanza nimeanza kujipanga, sina maisha, ila ni lazima nitafanikiwa. Mimi sio mtu wa kufeli, mimi sio wa kukata tamaa, mimi sio mtu wa kushindwa. Ni lazima kila kitu kitakuwa sawa. Yaani ni lazima, yaani ni lazima kila kitu kitakuwa sawa. Yaani ni lazima kila kitu kitakuwa sawa. Sitaki kushindwa mimi. Tafadhali naomba tupambane pamoja. Utaweka matarajio makubwa. Hapa basi ndo egemeo langu la maisha. Hapa basi ndo kila kitu tayari. Utaweka high expectation. Sababu kubwa za usaliti na kuteseka ni matarajio makubwa. Hauwi flexible to change. Mwenzio au mwenzi wako ukiona ana uwezo wa kupaa, wewe shikilia nyuma, shikilia miguu yake. Yeye ana mabawa, wewe huna. Akipaa paa naye, akiruka ruka naye, shikilia. Akitikisika tikisika naye, akitikisika ukaachia, ni sawa na mkungu wa ndizi, ndizi kudondoka kwenye mkungu wake, haitarudi. Ila kama mkungu unatikisika, ndizi zimeng'ang'ana, mtafika mbali. Hakikisha mwenzi wako, mpenzi wako, mnapitia changamoto pamoja, mnapitia majaribu pamoja, mnateseka pamoja, mnainuka pamoja, mnasimama pamoja. Sasa hicho kinachokufuata na chenyewe, pigo la kwanza unalokutana nalo, unakifumania kina mtu mwingine. Pigo la pili, kimekuja kimelewa chakali. Chenyewe kikipata tu pesa ni kulewa, ni mademu, wanawake wanaita pisikali, wanaita mamanzi, utakikuta kinafanya hivyo. Lakini tofauti na hapo, kikirudi kwenye hali yake ni kicheshi kitaratibu, mapigo hayo utakutana nayo. Utakutana mwingine anakuambia, ya nini uishi na mlevi? Hebu naomba njoo bana, mimi nipo kazini ni kwa ajili. Hebu acha hizo bana, njoo mimi nina ajira yangu pale. Ni kwa ajili tufanye kazi pamoja. Mimi ni bosi wa pale bana. Utakuta pale pigo la kwanza, utamsaliti yule kule, utaingia hiki. Pigo la kwanza utakutana nalo, kinatembea na wafanyakazi wote. Pigo la pili, kikapata HIV, utafanyaje?
Ogopa matarajio makubwa. Hakikisha unaingia naye, kubaliana naye kwa kila hali. Mkipitia changamoto ngumu, wote mnapitia changamoto ngumu. Mkipitia maisha mazuri, wote mnapitia maisha ngumu. Mkitikisika, mnatikisika pamoja. Yeye mwanaume sifa yake ni kupaa na kukupaisha wewe. Shida yako wewe haushikilii mguu wake. Wewe una mabawa, yeye ana mabawa. Atakiwa akipaa upae naye, akiruka uruke naye, akitikisika mtikisike pamoja, ila usiachie. Healthy life to you. Hey, cheki kilivyonisikiliza. Hebu dondosha hapo comment. Najua umenisikiliza we. Haya bana. Healthy life to you. Endelea kwa pamoja nasi katika vipindi vinavyokuja, lakini usiache kusubscribe, usiache kushare na mwenzi wako kujifunza maarifa haya.